Karibu kwenye Buruda Barida, na leo tuko na Lumumba wa Samia Cup, anaitwa Gesa Majogoro. Watu jana bwana wamekushangaa sana, wakasema huyu ni Lumumba mwenyewe mwenyewe, wakasema bwana anakunywa maji, kafunga huyu kweli. Mambo vipi?
Poa.
Sogea kwenye mic bwana.
Yeah.
Tukajua utaganda pia hapa, manake dakika 23 tu, si inawezekana?
Okay, yeah, inawezekana.
Eh.
Yeah.
Okay, kwa tutafanya interview ukiwa umeganda hivyo hivyo.
Of course.
Ulipata wapi wazo la kufanya kama Lumumba kwenye Samia Cup?
Please, samahani. Kwa niaba. Yeah, ili wazo nililipata wakati tu nimewaza kwa sababu mimi content creator, so nili create tu kutoka from my mind. Yeah.
Ukawaza tu.
Nikawaza tu.
Na jana ilikuwa mara yako ya kwanza kufanya hivyo, sivyo?
Yeah. Lakini pia ni content creator anayefanya pranks
Najua unafanya pranks, lakini kwa content ya kusimama vile kama Lumumba ilikuwa mara yako ya kwanza, sivyo?
kwa mara ya kwanza.
Tupe uzoefu, ilikuwaje?
Uzoefu bwana, mimi ni mzoefu. Sema tu kwamba ni
Kusimama vile muda mrefu, watu pia unajua walikuwa wanakuambia pale bwana tikisika, cheka kidogo na nini, mashabiki.
changamoto za kawaida ukiwa stejini, kwa sababu mimi ile kwangu ni kama stage. Yeah, ni fursa kubwa na naheshimuga popote penye watu na kuaga, yani najiswitch fulani hivi, kwa hiyo nakuwa hata maneno ya watu siyasikii. Kutokana na kwamba mimi ni mtu ambaye hata kijijini kwetu mimi nilikuwa star, nishawahi kuwa dancer toka ya Nkome Geita.
Kijiji gani hicho?
Mbunge wangu ni King Msukuma. Kama unamjua yule anajitaga mbunge wa darasa la 7.
Namjua. Okay, kwa nyinyi ni Sukuma gang.
Yeah. No, mimi Mkwaya. Mama yangu ndo Msukuma.
Wewe ni mamako ndo Msukuma.
Yeah.
Lini ulijua kwamba una kipaji cha kufanya maudhui, kufanya pranks na vitu kama hivyo?
Mimi okay.
Tumemaliza story ya Lumumba sasa, tuendelee tu kawaida.
Nashukuru. Unanisubiri?
Mbona imekufikirisha sana?
Hapana, nimejikuta tu na feel kitu.
Kitu gani?
Sababu ni mara ya kwanza naingia media tour kama hivi.
Oh, hongera sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Na karibu, hapa ni nyumbani, utakuja mara nyingi sana. Si tutamwambia Matias akuite mara nyingi ili uzoee kabisa.
Sana sana. Mm.
Asante sana. Yeah.
Lini ulijua kwamba una kipaji cha kuchekesha, cha kutengeneza maudhui na kufanya pranks?
Yeah, ni mwaka 2021 wakati Koi Mzungu anatafuta vipaji wakishirikiana na Wasafi Media. Yeah. Nilithubutu nilivyosikia tu tangazo kwamba cheka tu wanasaka vipaji. Mimi nilikuwa wakati huo Mwanza, nina ofisi yangu moja ya PS Game pamoja na Kubanibani Music. Yeah, kwa sababu nilikuwa nishapata mtoto, kwa hiyo nilikuwa inanibidi ni connect sana na kazi. Lakini comedian ikanifanya nirudi kwenye sanaa kutoka kwamba nilikuwa nishaacha sanaa. Nilivyorudi nilienda kafanya interview ya kwanza tukashinda. No, alishinda kina Ndalo, mimi nilishia pale, lakini nilifika 10 bora.
Watu wangapi wanakuambia unafanana na Ndaro ama unamuiga Ndaro?
Ni watu wengi sana.
Ni kweli unamuiga?
Hapana, simwigi. Mimi ni mimi na yeye ni yeye. Sema tu labda wanatufananisha kimuonekano, ya mpaka sauti wanasema mnafanana hadi sauti.
Kimuonekano, sio? Wewe mwenyewe unajisikiaje ukiambiwa hivyo?
Of course na feel kwa sababu ni mtu ambaye ni maarufu.
Eh.
Yeah, mtu mkubwa. Yule ni mtu mkubwa, so lazima ni feel kitu kwamba one day yes.
Okay.
Ndaro ni mtu wako wa karibu sana au tu ni kwa sababu mmetoka mkoa mmoja?
Lakini pia ni mtu wangu wa karibu, vitu vingi ananiagiza kama mdogo wake.
Mm.
Yeah, na mimi kuna vitu baadhi namshirikisha. Kama wakati nataka kwenda kwa Classic Funny Guy Joe Master.
Mm.
Yeah, mimi ni msanii wa Joe Master.
Oh.
Yeah, natokea The Guy Show.
Aha.
So nilimshirikisha brother Ndaro, brother nenda kwa Joe Master, vipi niende brother, make Joe Master alitangaza anatafuta comedian.
Mm.
Nikasema sio kesi, ni fursa. Kwa nikaenda, brother akanipokea, nikamuomba ushauri Ndaro akaniruhusu kama hivyo. Kutokana kwamba nilikuwa natumia icon yake. Navaa kikofia, tushawahi kufanya show Mlimani City.
Mm.
Nimepanda naye stage moja na nini. Kwa hiyo nikasema kurupuka kuachana na hii icon yake, anaweza akawaza mbona dogo nini?
Mm.
Kulingana na kwamba haya ni maisha.
Sasa hii unaona inaweza ikakupa nafasi ya wewe kukua zaidi ama inaweza kidogo ikakurejesha nyuma kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu taswira ya mtu ni ya mtu, ama kila anachokifanya mtu ni kitu ambacho kiko kwake ndani yake cha peke yake. Wewe kufananishwa na Ndaro, huoni kama inaweza kidogo ikawa na kupunguzia jambo hivi?
Yeah. Ndio.
Ndio niligundua hicho, ndio maana nikaachana nayo. Na kwamba watu wengi walikuwa wanashabikia Undalo, ila ni wachache wanaoniambia kwamba achana na hii kitu.
Kwa sasa hivi umeigundua na unataka sasa kusimama wewe kama wewe.
Simama. Yes.
Ukiwa unatambulika kwa jina gani hasa?
Mimi naitwa Majogoro.
Majogoro.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Nimekuona pia kwenye stage plays. Nikadhani labda una uzoefu kabisa kuja kwenye media house na nini. Imekuwaje unakuwa tu unachekesha stejini na bado vyombo vya habari havijakuona na kukupa nafasi?
Kama ninavyokuambia, hii ni mara yangu ya kwanza tu wa media na nawashukuru sana Crown Media. Nilikuwa ni ndoto zangu. Kama ushaifuatilia Instagram yako, nimekuweka sana status. Yeah.
Sijawahi kuona, nisiwe muongo. Huwa unitag sasa.
Kuonyesha zipo hapo. Na tag na unapandisha, yani nikiweka status na wewe pia una.
Basi naona nyingi.
Yeah, ni nyingi kwa sababu pia unaona umeniuliza swali gani?
Wewe Majogoro bwana. Nasema nimekuona kwenye stage plays.
Yeah.
Lakini sikuwahi kudhani kama hujawahi kufanya interview kabisa kwenye chombo cha habari. Kwa nini vyombo vya habari havijakupa nafasi?
Yeah, ni kutokana na kwamba ukaribu na watu, lakini nishawahi mmoja tu ambayo ilikuwa ni Azam TV, show yetu kubwa ya mwaka jana ile ambayo Crazy Kennar pia tulikuwepo naye. Nilibahatika kwa mara ya kwanza. Yeah, kwa mara ya kwanza nilisimama, ni kama vile ile interview ya siku ya show inaitwaje ile dadangu? Makemei kidogo.
Eti interview ya siku ya show.
Interview ya lini?
Ya siku ya show ile.
Ya siku ya show.
Kabla hamjaenda kupiga show mna no interview hii ya usema.
Rehearsal.
Ni mahojiano tu hayo ambayo huwa
Red carpet.
Yeah, red carpet, yeah, nilifanya hii hapa Azam TV.
yanafanyika kwenye red carpet.
Ilikuwa live sinema zetu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa nafasi ambayo umetoka nayo tangia 2021 ilipotangazwa nafasi za wachekeshaji mbalimbali ukakosa ile nafasi, mpaka hivi leo umeingia katika nafasi tofauti tofauti ya kucheza kwenye majukwaa na kadhalika, mpaka hii leo tuko hapa wote pamoja ndani ya Crown Media.
Yeah.
Unajiona uko katika nafasi gani hasa ukitazama wachekeshaji wenzio kwa namna wanavyokwenda na wanavyopaisha pia nafasi zao?
Mimi najiona kwenye nafasi ya Majogoro.
Ya Majogoro.
Yeah, kwa sababu mimi ni mimi na vitu vyote ninavyovipitia navipitia mimi. Yaani mtu akinikataa leo hata kukataa, yani wewe huwezi ukajua kama Majogoro alikataliwa pale. Mimi ndo nitakuwa najua. So nimepambana sana, namshukuru Mungu.
Ni kitu gani ambacho unakiona ni kitaleta utofauti kidogo na wachekeshaji wengi waliopo hapa nyumbani Tanzania, hata Majogoro ikapata kuonekana kwa nafasi yake?
Kwa sababu ya ubunifu nitakao kuja nao. Sio hivi tu, wategemee makubwa, makubwa, kwa sababu mechi zote za taifa nitakuwa nahudhuria. Namshukuru sana dadangu Imani. Yeah, yani amenifungulia kitu.
Okay.
Nitakisema one day basi. Yeah.
Inshallah.
Inshallah.
Jana ulipata spotlight kubwa sana. Imeongeza nini kwenye sanaa yako?
Nimeongeza kitu kikubwa sana. Yeah, ni kitu kikubwa sana ambacho nilikuwa ni ndoto zangu. Yaani narudi tu pale pale, ni ndoto zangu. Kwa hiyo hili jukwaa mtu akiliangalia ni dogo kwa udogo wake, kutokana kwamba watu wapo bure pale, wana enjoy Ramadhani na nini, mtu anaweza akachukua popo, ila kwangu mimi ni jukwaa kubwa sana, ni jukwaa la maisha yangu. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ndo mwanzo wa maisha yangu
Kwa hiyo tutegemee kukuona Samia Cup kila siku mpaka
mpaka ligi iishe, na ikiisha mechi zote za taifa wategemee kuniona kwenye ligi ya NBC.
Na kwa kipindi chote hichi ndani ya Samia Cup utakuwa ukiganda tu hivyo hivyo au utakuwa unakuja na manjonjo tofauti pale tegemee?
Vivyo hivyo. Vivyo hivyo, lakini pia yani kuna ubunifu kadhaa ambao siwezi kukwambia, utauona mwenyewe, surprise.
Kwa tukae mkao wa kula.
Yeah, usimtegemee Lumumba tu kila siku.
Okay.
Ngana kuja sanamu la posta pale, sorry nimekuibia siri. I'm so sorry.
Kwa hiyo sasa tutegemee kuona pia ukiacha hivi kusimama kwenye mechi kama Lumumba, tutegemee kuona aina gani nyingine ya maudhui kutoka kwako?
Utamuona Nyerere, utaona watu kibao, sorry, sorry, tusongee hilo, naomba tu iwe surprise.
Yaani unataka iwe surprise.
Yeah, yani Majogoro niwe mimi.
Okay.
Unaiona nafasi kubwa kiasi gani katika wewe kupenya kwenye kiwanda hiki cha uchekeshaji ama utengenezaji maudhui, kwa sababu saizi watu ni wengi?
Sana.
Mimi kama mimi naangalia kwenye engo ya ubunifu. Kwa sababu content creator ni mtu ambaye hata kama hajasoma ana uwezo wa kutengeneza jambo na likaaminika. Kwa hiyo nilipogundua kitu kama hicho kwamba sisi ni watu ambao yani tuna nafasi kubwa ya kufanya ya kufuatiliwa kwenye jamii. Nimejikuta nakutana na vitu vingi sana kwenye kichwa changu kwa sababu mimi mwenyewe pia ni msanii. Unajua mimi msanii nimeanza kujiunga kwenye vikundi vya filamu huko kijijini kwetu mwaka 2013. Bado mdogo, wakati Kanumba anakufa. Yeah, vilijitokeza vikundi vingi sana ujue vya sanaa vya kuigiza igiza. Kuna kikundi kimoja pale kijijini kwetu ya nilijiunga wakati huo nipo kitu kama darasa la 6 hivi, hadi mtihani sikusaini ile nini ile. Darasa la 7 sikusaini TCM9 nipo kwenye show.
Okay.
Kuna nafasi nyingi sana za mtu kuwa msanii na maarufu.
Yeah.
Kuna waimbaji, kuna waigizaji wa nani tofauti tofauti, kuna wachekeshaji kama hivyo, wanamuziki pia, maudhui mbalimbali. Kwa nini ulichagua sana uchekeshaji pekee? Ama una chengine kiko ndani yako utakachokipa nafasi tukutegemee?
Yeah. Na kipaji sio zaidi ya kimoja. Mimi ni mbandika sticker, nina ofisi yangu ya sticker.
Sticker?
Mimi ni yani nina kipaji cha kubandika sticker, kudesign. Ndio kazi ambayo inanifanya naishi mpaka sasa. So, yani hata akina Ndalo wanajua hilo kwamba Majogoro usipomuona kwenye mazoezi au usipomuona location, yupo ofisini kwake anabandika sticker. Mimi napamba pikipiki, magari na nini, tinted ya
Sasa hivi umesikia kwamba watengeneza maudhui wataanza kulipa ada kujisajili 50,000.
yeah.
Unaiona nafasi kiasi gani ya kutengeneza pesa kama mtengeneza maudhui? Nimemsikia pia juzi engineer yule wa TCRA anasema kwamba kwa mtengeneza maudhui mpya atapewa mwaka mmoja asome soko ajifunze. Lakini mimi nimeangalia ukurasa wako toka 2019 ndo posti yako ya kwanza March mpaka leo 2026 hata followers 2000 bado hujafikisha.
Yeah.
Unaona nafasi kiasi gani?
Umesema kwamba sina nafasi kiasi gani?
Unaona nafasi kiasi gani?
Naona nafasi kiasi gani? Nafasi ninayoiona hapa ni kwamba niwe yani nije na ubunifu mkubwa kwa sababu niko nyuma sana. Nilikuwa nyuma sana.
Kwako wewe kujisajili na kulipa ada ya usajili kwa mwaka ni jambo ambalo unaona kwako linawezekana kutokana na kipato ambacho unatengeneza mtandaoni au mambo yakoje?
Mi bado sijafikia kwa kulipa 50,000. Kwa hiyo nahisi niweke kwenye kundi la hawa wapya.
Lakini wewe posti yako ya kwanza 2019
Ala.
na hii ni 2026.
Nilikuwa bado sijawa content creator. Hiyo post inawezekana ilikuwa ni post ya maisha ya kawaida.
Kwa umeanza kuwa content creator lini?
Nimeanza kuwa content creator mwaka 2021.
Sasa si tayari miaka 5.
Ala. Basi nitalipishwa.
Ala.
Basi nitalipishwa kwa sababu ni nini ya serikali. Unajua imani bwana.
Majogoro.
Oh, unataka kunigombanisha na serikali.
Hapana, nakuuliza kwamba uhalisia ukiniambia wewe soko likoje, pesa unatengenezaje? Maanake watengeneza maudhui wenzio wanasema wanatengeneza mpaka milioni 17 na zaidi.
Unamjua Lumumba alikuwa na sifa ya haki. So mimi hapa mimi napendaga kwenda na haki. Hata jamii iliyonizunguka yote, yani hata mabosi zangu, Joe Master, nani, wote wananijua mimi ni mtu wa haki.
Kwa ambao wanatengeneza milioni 17 sio watu wa haki.
Ndio nakwambia, yani wakihitaji mimi nilipe hiyo 50,000 kwa wakati huu niliopo na wakati ambao ni uliopita, wakaconnect, wakaona mimi labda nilifaidika kitu, mimi nitawalipa. Wakiona sijafaidika kitu chochote tokea huko nianze mpaka leo, wao wenyewe ni watu bwana, serikali ni watu, watanisikiliza, wataelewa.
Toka 2021 Majogoro, sanaa yako imekunufaisha vipi?
Haijaninufaisha sana kivile kwa sababu nilikuwa bado sijaanza kupata endorsement kubwa kubwa.
Hata kwa hicho kiduchu tuambie imekunufaisha vipi?
Yeah, imeninufaisha kwa kubwa.
Kivipi?
Nisaidia hela ndogo ndogo za kodi.
Vitu gani ambavyo unahisi vile?
Kama kiasi gani? Samira, subiri kwanza. Mimi hapo kwenye sasampa nataka twende vizuri.
Hela za kawaida unajua ukishakuwa na watu kama kina Joe Master kina nani, lazima kidogo umefanya show, unatunzwa, unapewa mdogo wangu shika hii.
Mdogo wangu nitawalipa hivi leo au kuna hiki kidogo tunaishi hivyo yani. Ni endorsement vidogo dogo vya KCX vile tunakuwa tunafanya mitandaoni, Wachina wanatupatia elfu ngapi ngapi hizo. Kwa hiyo vidogo vidogo hivyo, sio kwamba nimepata endorsement sijui milioni 10, milioni 3, milioni 7, sijawahi mimi kupata endorsement ya milioni.
Wewe unatudanganya. Kwa nini wenzio wapate milioni 17?
Hata milioni mimi sijawahi.
No.
Samira, tuendelee.
Vitu gani ambavyo unaviona Majogoro vimekuchelewesha sana wewe kuweza kwenda mbele ama kufanya vitu vikubwa kama wenzio walivyovifanya tangia hiyo 2021 mpaka leo, ambao vilikuwa changamoto labda kwako?
Maisha, simu, nakuta sina simu na kiswaswadu, natumia kiswaswadu miezi 6. Ya, yani maisha ya kweli. Yani maisha ya kweli yatabaki kuwa maisha ya kweli, kwa sababu ukiangalia ni nini sasa kilichokuwa kinichelewesha?
Oh. Kwa ni maisha.
Simu, yani unakuta muda wa kwenda location sina. Nitakiwa nitafute hela. Kwa sababu nipo ndani ya maisha na mtoto mmoja.
Oh.
Yeah.
Mtoto wako yuko wapi?
Yupo hapa hapa.
Hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Na yeye atafuata kipaji cha baba?
I don't know. Sasa unajua yule ni mtoto afu unaambiwa vya kulisi vinazidi.
Ana umri gani?
Kwa hiyo huwezi jua atalisi mimi au atamlisi babu yake. Ana miaka 5.
Babu yake sio mama yake tena.
Miaka 5. Mtoto wa kiume yule. Yeah.
Lakini anaweza kurithi kipaji cha mama, sivyo?
Mamake hana kipaji chochote.
Wewe Majogoro.
Bora hata angesoma tungesema bana huyu atakuwa msomi kama mamake. No, hajasoma, ni mtu wa form 4 tu, mimi mwenyewe ndo kama hivyo na mimi form 4, so hatuna elimu.
Vitu gani ambavyo unavitamani kwa sasa, pengine Mungu akikupatia nafasi kwa navyo, unavihisi huenda vitakupa nafasi ya wewe kufanya vizuri zaidi na kufikia hatua ambayo unaitamani katika mafanikio?
Kwanza nipate kamera kali, nipate simu ambayo inaweza au kamera nzuri ambayo inaweza nikafanya content yangu ikaeleweka. Na cha pili, ili ni connect na sanaa yenyewe. Unajua sanaa inahitaji muda. Ya, lazima nipate yani
Na wewe muda hauna.
muda ninao, lakini huwezi kwenda kwenye, huwezi ukauweka huo muda kisawasawa afu ukaacha kutafuta pesa ya kukidhi mahitaji, ulipe kodi nini, ulipe ada ya mtoto. Miaka 5 ipo chini, mwaka kesho la darasa la kwanza. So lazima uconnect yani vitu fulani kiukweli. So mimi ni mtu wa haki, siwezi kusema leo ni nikakae location mwezi mzima. Mfano sasa hivi kuna sehemu fulani niliitwa itakiwa twende tukakae sehemu mwezi mzima. Nikapiga hesabu siwezi.
Kwa sababu muda mwingi unaotumia kwenye utafutaji wa.
Nitalipaje ada, nitalipaje kodi, nitalipaje, kuna vitu vingi vinanikabili. Lakini nikiwa connected kwamba nimepata endorsement, hela hii hapa nimepewa au nimepewa hela hii kwa sababu ya sanaa, hata 500,000, milioni 500,000 ni hela kubwa sana kwa maisha yangu. Mimi nikilipa kodi inaweza kanifanya nikaishi, au milioni, kwa yani kuanzia hizo hela ambazo unajua hela ambazo zinaweza kumfanya mtu akakaa bila stress na akafanya mambo yake ya kuingiza hela tena zingine. Unajua ukitulia wewe lazima kuna hela zingine zitaongezeka. Ni tofauti na yule anayefanya kazi ya nguvu. Kwa hiyo kuna vitu fulani vitafunguka kwa sababu nawaza mambo mengi, mambo ya kutengeneza maudhui.
Okay.
Kama maudhui yanahitaji muda wa kufikiria sana. Ni kama wasanii, apishani na wasanii. Kwa hiyo muda wa location na location.
Majogoro bwana, tusikuchoshe sana, tunatarajia kukuona Samia Cup karibu sana pale 7A side. Na tunakutakia kila laheri kwenye sanaa yako. Karibu sana Crown, hapa ni nyumbani.
Asante sana. Asante.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.